Mu wazima? Karibuni tusome Kiswahili. Kipindi hiki tutasoma wakati timilifu usiodhihirika. Hapo awali tulisoma wakati uliopita, wakati uliopo, wakati ujao, wakati timilifu, wakati wa mazoea, wakati usiodhihirika, lakini sasa ni wakati wa kusoma wakati timilifu usiodhihirika ambayo itatufungia chapter ya nyakati za Kiswahili. Wakati timilifu usiodhihirika hutumika kurejelea kitendo ambacho kinakamilika katika wakati usiojulikana. Wakati timilifu usiodhihirika hutumika kurejelea kitendo ambacho kinakamilika wakati usiojulikana. Pia, wakati timilifu usiodhihirika hutumika kurejelea kitendo kinachofanyika baada ya kingine. Wakati huu timilifu usiodhihirika utatumika kuzungumzia kitendo kinachofanyika baada ya kitendo kingine. Vilevile hutumiwa katika masimulizi. Unaposimulia kitu au kitendo utatumia wakati timilifu usiodhihirika. Kutodhihirika au usiodhihirika ni wakati usiojulikana au usiofahamika. Sawa sawa. Ni vizuri uelewe vizuri sana kabla tujaenda kwa mifano kuwa wakati timilifu usiodhihirika hutumika katika masimulizi na utazungumzia kitendo ambacho kitafanyika baada ya kingine. Pia utazungumzia wakati wa kitendo kinachofanyika wakati ambao haujulikani. Na wakati huu hutumia kiungo ka. Hutumia kiungo ka katika vitenzi. Sasa tupate mifano ya vitenzi vilivyoko katika wakati timilifu usiodhihirika. Moja, akatunzwa. Akatunzwa. Kitenzi hapa ni tunza. Kwa hivyo tutakuwa na ka mwanzoni mwa kitenzi, kisha tutakuwa na viambishi nafsi mwanzoni. Kwa hivyo viambishi nafsi kikiambatana na kiambishi ka, kisha kitenzi. Mbili, likapotea. Likapotea. Kitenzi hapa ni potea. Tatu, tukazipenda. Tukazipenda. Kitenzi hapa ni penda. Penda. Nne, likachukuliwa. Likachukuliwa. Kitenzi ni chukua. Kwa hivyo tunakuwa na ka pale. Sawa? Usisahau tuko katika wakati timilifu usiodhihirika, wakati ambao hujulikani au haufahamiki, na tunatumia kiambishi ka. Tano, zikawalemea. Zikawalemea. Kitenzi hapa ni lemea. Lemea. Sita, nikapendeza. Nikapendeza. Kitenzi ni pendeza. Saba, wakafuatana. Wakafuatana. Kitenzi ni fuatana. Nane, ukawashtaki. Ukawashtaki. Kitenzi ni shtaki. Tisa, mkarudishwa. Mkarudishwa. Kitenzi ni rudishwa. 10, tukasherehekea. Tukasherehekea. Kitenzi hapa ni sherehekea. Kila wakati mimi hupenda kuzungumzia kuhusu vitenzi tunapojadili kuhusu nyakati, ndiposa ujue ni kitenzi gani ambacho tunazungumzia na ni wakati gani. Haswa hapa tunajua tunazungumzia kuhusu wakati timilifu usiodhihirika, tunatumia kiambishi ka mwanzoni mwa kitenzi. Ndiposa unasikia na kuambia kitenzi ni gani. Ndiposa ujue kitenzi na tunatumia ka, kiambishi ka mwanzoni mwa kitenzi hicho. Alafu tuna viambishi nafsi. Sawa? Tupate mifano ya sentensi ndiposa tuelewe zaidi kuhusu wakati timilifu usiodhihirika ambao ni wakati usiofahamika au usiojulikana. 1. Musa akaendesha gari lake kwa kasi. Musa akaendesha gari lake kwa kasi. Kitenzi hapa ni endesha. 2. Sote tukaandamana barabarani kwa hasira. Sote tukaandamana barabarani kwa hasira. Kitenzi ni andamana. 3. Ukaelekea sokoni kununua matunda. Ukaelekea sokoni kununua matunda. Kitenzi ni elekea. Vilevile venye tumesema wakati huu timilifu usiodhihirika unatumika kuonyesha masimulizi. Unasimulia, ukafanya nini, ukaenda wapi, kufanya nini. Sawa? Hatujui ni wakati gani ukaelekea. Hatujui ni wakati gani huo ambao ulielekea sokoni kununua matunda. Unaona? Kwa hivyo wakati huu haueleweki ni gani. Kitenzi hapa ni elekea. 4. Akatembea polepole kutoka mtoni. Akatembea polepole kutoka mtoni. Kitenzi ni tembea. Akatembea lini? Hatujui. Wakati huu hautambuliki ni upi. 5. Nikajifunza kwa makini jinsi ya kuishi na watu. Nikajifunza kwa makini jinsi ya kuishi na watu. Kitenzi chetu ni funza. Funza. Sawa? Kwa hivyo, sijui ni wakati gani huo ambao nilijifunza kwa makini. 6. Mkatudharau nasi tukabarikiwa na Mungu. Mkatudharau nasi tukabarikiwa na Mungu. Kitenzi ni dharau. Dharau. 7. Ukapanda miche kisha mvua ikanyesha. Ukapanda miche kisha mvua ikanyesha. Kitenzi chetu ni panda. Kwa hivyo hatujui ni wakati gani huo ambao ulipanda miche kisha mvua ikanyesha. 8. Tukapotea njia kisha Msamaria mwema akatuokoa. Tukapotea njia kisha Msamaria mwema akatuokoa. Kwa hivyo kitenzi chetu ni potea. Na hatujui ni wakati gani huu, hautambuliki, haujulikani ambao tulikuwa tumepotea njia. 9. Nikajitahidi katika masomo kisha nikafaulu. Nikajitahidi katika masomo kisha nikafaulu. Kwa hivyo kitenzi chetu hapa ni jitahidi. Jitahidi. Sawa? 10. Nikakufunza Kiswahili kwa utaratibu kisha ukaelewa. Nikakufunza Kiswahili kwa utaratibu kisha ukaelewa. Kitenzi chetu hapa ni funza. Na je, wewe ninapokufunza Kiswahili unaelewa? Nijibu, tafadhali niandikie ujumbe mfupi huku ukinieleza ninapokufunza Kiswahili, je, wewe huelewa? Na ungependa nifanye nini zaidi ndiposa uelewe zaidi au uelewe vizuri zaidi kuliko unavyoelewa? Najitahidi kabisa niweze kujua kwa kweli kila mtu anayefungua video yangu anaelewa ninachokifunza. Natumai umeelewa wakati huu timilifu usiodhihirika. Kwa hivyo nina matumaini unaweza tunga kitenzi ukitumia wakati timilifu usiodhihirika vile vile sentensi. Usisahau wakati timilifu usiodhihirika hurejelea kitendo ambacho kinakamilika katika wakati usiojulikana. Kitendo hicho kitakamilika ndiyo, lakini wakati usiojulikana. Na pia kitatumika kuonyesha kitendo kinachofanyika baada ya kingine. Kitendo kimoja kitafanyika baada ya kingine. Kwa mfano, sentensi ambayo nimewapa, mkatudharau naye Mungu akatubariki. Hapo kuna vitenzi viwili, ya kudharau na kubarikiwa. Kuna sentensi nyingine ambayo nimewapa ya kuwa wakulima walipanda miche, akapanda miche nayo mvua ikanyesha. Kuna kitendo cha kwanza kupanda miche, vile vile kuna kitendo kingine cha mvua kunyesha. Unaona, kuonyesha vitendo vinavyofuatana, kitendo kinachofanyika baada ya kingine. Vile vile katika masimulizi, unasimulia kuliendaje, tukapotea njia.
Naye Msamaria mwema akatuokoa. Unaona? Na vile vile usisahau kutumia ka kuonyesha wakati timilifu usiodhihirika. Sina budi sasa kukomea hapo katika nyakati za Kiswahili ambazo tulikuwa na tisa. Tisa nyakati za Kiswahili: wakati uliopita, uliopo, ujao, timilifu, wakati wa mazoea, wakati usiodhihirika na wakati timilifu usiodhihirika. Ni saba, kwa kweli ni saba, si ndio? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nyakati hizo zote za Kiswahili ambazo tumeziangazia ni vizuri sana uzijue, na ambayo hujui niandikie ujumbe mfupi, nitakufafanulia kwa kina. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa, tafadhali usisahau kusubscribe kama hujasubscribe. Penda video zangu, kuwa huru kuniandikia ujumbe mfupi, vile vile sambaza kwa wengine ambao wamesubscribe tayari. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuonane katika video yangu ijayo. Kwa heri kwa sasa.